Tunaenda kushare neno la Mungu, tusikie kile ambacho Mungu ametuandalia ama kile Mungu anahitaji ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusome kitabu cha Mwanzo 1:1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo tena, ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya maji. Mungu akasema, iwe nuru, nayo nuru ikawepo. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema, ndipo Mungu akatenganisha nuru na giza. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongea kuhusu neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yametuambia ya kwamba hapo mwanzo kulikuweko na Mungu na akaumba dunia, na Biblia inasema ya kwamba dunia ilikuwa bila umbo. Kwa hivyo haikuwa na milima, haikuwa na mabonde, haikuwa na nchi kavu, ilikuwa na maji na Roho wa Mungu alikuwa juu ya yale maji. Sema amen. Kwa hivyo hakuna chochote kilikuweko. Mungu alikuweko na Roho alikuwa anaishi juu ya maji. Na ndani ya Mungu kulikuwa na neno. Ndio ile unasikianga hutatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mwana ambaye ni Yesu ndiye alikuwa neno, na Roho naye alikuwa amekaa juu ya maji. Na Mungu alipotazama akaona vile dunia inakaa sio vema, ndiye akanena neno na akasema na kuwe na nuru, na nuru ikaja. Sema amen. Akiwa anaendelea, akaonelea ni vema atenganishe nuru na giza. Kwa hivyo leo nataka kukufundisha ama tujifunze neno ambalo lilitumika kuumba kila kitu ambacho kiko katika hii dunia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pastor Mathenge, nisomee kitabu cha Yohana 1:1.
Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hivi: hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa.
Shikilia hapo kidogo. Hapo mwanzo neno alikuweko, alikuwa na Mungu na alikuwa Mungu mwenyewe. Si neno ingine, ni hii tu mnaonanga tunawahubiria kila wakati. Hiyo umeshika. Huwa tunaita neno la Mungu kwa sababu ni Mungu mwenyewe ameongea hayo maneno yote yako hapo. Sema amen. Na huyu neno ni Kristo Yesu. Halikuweko hata kabla mbingu na dunia iumbwe, na kila kitu Mungu alitumia kiweze kupatikana kupitia yeye. Na huyu Yesu ndio nimekuletea siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Unaweza kuwa unalia maisha yako yamekaa hivi hivi. Sema amen. Kama utakuwa na imani, huyu Yesu ambaye ni neno, kile chochote unahitaji.
Maisha yako. Hata kama unakaa hauna umbo, Yesu ataleta juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Halikuweko. Tuendelee Pastor.
Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye.
Kupitia huyu neno ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, kupitia yeye maandiko yanasema vitu vyote viliumbwa. Hakuna chochote kiko hapa duniani kimeumbwa bila kupitia yeye. Hata wewe mwenyewe umeumbwa kupitia yeye. Na ukisoma vizuri sana maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa anasema na kuwe na giza, kunakuwa na giza kando, mwanga kando, kuwe na kitu fulani inakuja inajiweka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa ingine ni sisi watu tunajisumbua. Unapata unataka Mungu atengeneze maisha yako, lakini huyu neno ambaye ni Kristo haumutaki katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wale wako tayari kumpokea na kukubali aingie ndani yao, ataanza kuumba maisha yao upya tena katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna uwezo wa kusema uendeshe ngari kesho na uendeshe.
Amen.
Hakuna uwezo wa kusema uwe landlord ama landlady kesho na upate.
Amen.
Hakuna uwezo wa kusema ubebe mimba hata kama ni mapacha ama ni watoto wanne na ubebe.
Amen.
Lakini neno anatafuta nafasi ndani yako. Sema amen.
Amen.
Neno ambaye ni Kristo Yesu. Na ndio unapata kuna wengine wananga shughuli na neno. Hata saa ingine neno ikihubiriwa unaweza pata mtu anasinzia, mwingine analala, mwingine anajiuliza hata kwa roho atamaliza saa ngapi nione bila nitahudumiwa leo. Sema amen.
Amen.
Shika ili neno kwanza. Shika ili neno kwanza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mwenye huduma ni Roho, na Mungu Baba, Mwana na Roho wako kitu kimoja. Ukikubali ili neno kwanza, naye Roho atashuka anene juu ya maisha yako.
Amen.
Najua hata mchungaji akisimama hapa ni neno atatoa, ni ukweli.
Ndio.
Na ile neno anatoa anaambiwa na Roho, lakini linatoka likiwa neno. Na likitoka likiwa neno, ni Kristo mwenyewe ananena na wewe. Sema amen.
Amen.
Atanena neno. Mungu ameniambia utabarikiwa leo. Mungu ameniambia njia zako zitafunguka. Ukisimama na Mungu njia zako zitafunguka. Ni neno limetoka ndani yake. Na ndio Biblia imetuambia huyu neno halikuweko, na kila kitu kiliumbwa kwa neno lake. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo itakwambia kila mahali Mungu aliumba kila kitu. Alikuwa anasema, alikuwa anatoa neno anasema na kuwe, na hiyo kitu inakuja inakuwa. Sema amen. Kwa hivyo wale watashikamana na huyu Yesu siku ya leo, anaenda kuumba maisha yao upya.
Amen.
Wale watashikamana na huyu Yesu siku ya leo, hata kama uko na kansa ndani ya mwili wako, ni neno tu Jehova ataachilia, aseme kansa ikauke na itakauka katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amen. Jesus name.
Aseme uende ng'ambo, hata kama ulikuwa umefungiwa na wachawi na waganga, njia itafunguka na utaenda.
Ndio. In Jesus' name.
Sema amen.
Amen.
Ni neno tu, atanena neno juu ya maisha yako. Maandiko yanasema siku moja Yesu alikuwa anatembea wakiwa na wanafunzi wake, wakapata mti wa mkuyu, akasikia njaa, na alipoishi njaa akatamani kula matunda katika ule mti, lakini alipotazama akakosa matunda, na akaambia ule mti usizae. Ni neno alitoa.
Na wakaenda. Walipokuwa wanarudi keshoe, wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, Mwalimu, ona ule mti ulilaani jana umekauka. Yesu naye akawaambia, ninawaambia kwa hakika, kama mtakuwa na imani hata ndogo tu, mtatenda makubwa kuliko haya.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, hatutakuwa kama Wakristo wa kawaida.
Ndio.
Tutasimama na Jehova, tuitishe nguvu za neno.
Amen. Amen.
Hatutaogopa wadui tena, hatutaogopa hata wachawi tena.
Ndio. In the name of Jesus.
Ukikutana na yeye, unene neno tu linafanya kazi juu ya maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukikutana na mti kama huo, ukisema ukauke, unakauka.
Ndio. I receive.
Haleluya! Wale wanaokupangia mabaya, ukisema mipango yao isambaratike, inasambaratika bila kustruggle, bila shida yoyote.
Yes. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus' name.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imefika wakati tunahitaji Mungu, na huyu Mungu ndio neno. Sema amen. Ukisema leo Jehova ninahitaji milioni 1, kesho unakuwa na hiyo milioni kwa mfuko.
Amen.
Ukisema Jehova nimechoka na kukomboa nyumba, nipatie nyumba, Jehova anakupatia kile unahitaji.
Amen.
Ukisema hii ugonjwa imenisumbua ya kutosha, haleluya, useme ikauke, inakauka.
Hey.
Hata ukienda hospitali daktari anashindwa kumeendaje.
Jesus.
Haijalishi, kuna mwenye alisema utaendelea, kuna mwenye alisema utaisha.
Ndio. Ndio.
Tumia hilo neno siku ya leo.
Yes.
Haleluya! Shika neno ambaye ni Yesu, useme utaishi, utaendelea, utabarikiwa, utapona, utapata watoto katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Lakini neno la Jehova ni nyororo, linatembea, linapenya na linafanya kazi. Mungu alisema kuwe na giza, kuwe na mwanga na kuwe na giza.
Ndio.
Nasema leo Mungu aweke mwanga juu ya maisha yako.
Leo. Amen.
Hata kama umeishi kutembea katika giza, kila saa ni kujikoa, hakuna mambo mazuri yanasalika.
Ndio. Yes. Ndio.
Hilo neno siku ya leo liweke mwanga mbele ya maisha yako na liweke giza dhidi ya adui zetu.
Yes. In Jesus' name. Hey. Amen. In Jesus' name.
Ati Mungu akaonelea ni vema atenganishe giza na mwangaza.
Na mwangaza.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kutenganishwa na wanaokutesa.
Amen.
Wengine wamekudharau, wamekosa Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Unaenda kutenganishwa na hao permanent.
Amen. Amen.
Watakuwa na kutazama tu na kusema muone vile alivyobarikiwa.
Yes.
Jehova leo anaachilia neno na linakutenganisha na watu wa dunia.
Leo. Yes. Amen. Amen.
Linakutenganisha na maadui zako.
Yes. Ndio.
Akipanga kuingia kwako kufanya mambo mabaya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu mwenyewe anamzuia, ama anafanya hiyo mambo inamrundia, anapagawa yeye mwenyewe.
Amen. Mwenyewe. Ndio.
Hata kama hujaolewa na unaona umeseeka, hujaseeka, hilo neno litakuosha leo, litakutengeneza leo.
Amen.
Utaulizwa na wengi. Sasa ibaki kazi yako ni kuchagua who is. Sema amen. Mpaka ushindi wa watu walikuwa wapi? Bwana asifiwe sana. Hebu tuteremke hapo kidogo kwa hiyo kitabu tu ya Yohana.
Mstari wa 4 unasema, yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda.
Amen. Yeye Ndiyo chanzo cha uhai. Hata mtu akikutisha na labda ametishia maisha yako, amesema utakufa, Jehova anasema utakufa, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha uhai.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya! Na yeye ndiyo chanzo cha mwanga.
Hallelujah. Ndio.
Hata wakiweka giza mbele yako, Yesu leo atakuangazia.
Amen. Amen.
Mahali umeshindwa kupitia, Yesu leo atakumulikia na utaona sambamba katika jina la Yesu.
Ndio. I receive it now. Amen. In Jesus' name.
Haijalishi ulipozaliwa, kuna yale walinena wakasema utaendelea, hautabarikiwa. Sema amen.
Amen.
Ama wakakamata anga yako. Haleluya.
Ndio.
Ninasema leo hata wale wanasema wanakamata anga za watu, haleluya, hakuna mtu atakukamatia anga tena.
Leo. Hey. Hallelujah. Ndio.
Asipobadilika anaenda kutiwa giza.
Yes. Hey.
Sema amen. Hata kama ni mchungaji alisema atakamata anga yako utaendelea, leo yako itaachiliwa kwa neno la Jehova, itaachiliwa.
Hey. Ndio. Ndio.
Hata kama ni anti yako, hata kama ni anko yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni nyanya yako, walisema wamekamata anga, leo wataiachilia by force.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kati. Hey. Jesus' name.
Sema amen. Neno ulishinde na neno.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Walinena maneno yao lakini hayana nguvu. Shika Yesu siku ya leo.
Amen.
Kamata neno la Jehova siku ya leo.
Ndio Bwana.
Nena jambo to juu ya maisha yako.
Rabo shekeri baba.
Sema amen. Neno kutalingana lile neno utatoa siku ya leo. Hata kama yule alikulaani alikufa, haleluya, Yesu yuko.
Hey. Ndio.
Muumba mbingu na nchi yuko. Hata kama alikataa kukubariki, Jehova atakubariki leo.
Yes. Ndio. Amen.
Hata kama kuna wale wamerushiwa premature death, ni watu kukufa kufa ovyo ovyo, hawatakufa tena.
Yes. Ndio. In the name of Jesus.
Nasema hawatakufa tena.
Tena.
Nasema hawatakufa.
Hawatakufa tena.
Na hiyo maroho ya vifo tunarudishia
Yes.
wenyewe. Sema wenyewe.
Mwenyewe.
Sikuna kule imetoka.
Ndio.
Sema amen. Return to the yeah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ulizaliwa na mzazi, maybe alikufa, maybe alikukataa, maybe umepitia, wengine wamekufunga, wengine wamekulaani, wengine wamefungisha njia zako.
Ndio. Ndio.
Ukipata pesa ikusaidii, ukijaribu kuendelea uendelei.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasema hivi, haleluya, haijalishi ni giza aina gani iliwekwa juu ya maisha yako.
Hey. Ndio.
Mungu aliposema kuwe na mwanga, mwanga iliingia, lakini ikachanganyikana na giza. Mungu akasema hapana, wacha nitenganishe hii giza na mwangaza.
Ndio.
Hata ye maisha yako labda imechanganyika. Leo unabarikiwa, kesho shetani anakuandama. Leo mazuri, kesho mabaya.
Ndio.
Leo unaombewa unapona, ukikaa unagonjeka tena. Ukitoka hapa hii inatokea nzuri, hii mbaya inakuandama. Hilo neno lilitenganisha mwanga na giza. Ndio ninaitisha siku ya leo, litenganishe maadui, mambo yote mabaya, wanaojifanya marafiki na sio marafiki, wote waondolee kwa laini yako.
Yes. I receive it now. Yes. Yes. Ndio. Hey.
Hata makahaba, malaya wameshika bwana yako, hata kuwa anakuja kwako anaenda kwa kahaba.
Jesus mighty name. Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Hapana,
No.
hakuna kushare. Sema amen.
Amen.
Kama ni mpango wa kando, ondoka kabisa. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukipata kazi Hautakuwa unapata kazi leo, unafutwa kesho. Unapata kazi leo, uishi permanent na upate mshahara mzuri.
Amen. I receive it.
Kuna wale wanawinda maisha yako, wewe huwajui, na hata usitake kuwajua. Wacha neno litembee leo, liende kwenu ushago, liende mahali unaishi, liende kazini, liende western, liende eastern, liende kila kona, northern na side nyingine.
Amen. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Kila mahali.
Southern. Wacha neno litembee.
Amen.
Kama waliiba nywele yako wakaweka kwa nyungu, Mungu anajua penye hiyo nywele iko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama waliiba nguo yako wakaweka kwa nyungu ya mganga, Mungu anajua penye iko.
Yes. Ndio. Yes.
Hilo neno litembee leo, litembee leo,
Tembee.